Nataka niombe kwa Mwenyezi Mungu mpaka mama yangu pia naye vile vile aitambue haki niloitambua mimi. Na hiyo ndo kazi yako wewe mtoto, kuomba dua kwa wazee wako. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha bawa la unyonge katika kuona huruma kwa wao, na daima tangu wako hai mpaka wamekondoka duniani. Wakul, uwe ukisema rabbi irhamhuma, mola wangu warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walipopata tabu kunilea mimi nilipokuwa mdogo. Hivi mimi ningeangukia wapi katika ulimwengu kama huu kama si wao kupitisha juhudi kubwa na wewe Mwenyezi Mungu kuwapa taufiki. Dunia hivi ndivyo ilivyo, watu wanaendeana wanaume kwa wanaume, watu wanatumia madawa ya kulevya, alimradi dunia imejaa kila aina ya vurugu. Kama si wazazi wangu wawili kusimama imara kunipatia ilmu mimi ya dini na ya kunisaidia katika maisha yangu, kama si wao, pengine wamenisomesha kwa hali duni, hawana chochote, hawawezi kulipa maskuli wakati huo, wakihangaika, wakisamehe chakula chao kwa sababu ya mie kusoma. Wewe walipe rabbi irhamhuma, kwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu, rabbi irhamhuma, e Mola wangu warehemu wawili hawa, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Saad ibn Abi Waqqas akamwambia Mtume, nijalie na mimi niwe mujaba da'wa, mwenye kujibiwa dua zangu. Mtume akamwambia Saadi, umeomba jambo kubwa sana, halipatikani kwa kusema tu. Atib mat'amaka, kitengeneze kizuri chakula chako, yani kula halali, takun mujaba da'wa, utakuwa mwenye kujibiwa dua. Hivi hivi tu hupati kitu kama hicho. Tumboni mwako umetia haramu, umemkera Mwenyezi Mungu, umevaa haramu, unakunywa haramu, umelelewa katika haramu. Anna yustajabu lidhalika, vipi utakubaliwa dua yako kwa namna kama hiyo? Ya Saad, atib mat'amaka takun mujaba da'wa, tengeneza kizuri chakula chako, utakuwa ni mwenye kujibiwa dua zako. Lakini Mtume akaomba kwa Mwenyezi Mungu Saadi awe mujabu dawa, na Saadi alikuwa mujabu dawa. Akaomba, ya Rabbi, Mola wangu na mamangu vile vile muonyeshe njia haki. Anarejea nyumbani kwa mamake Saadi, mama yake anamkuta hali nyingine, sio namna alivyomwacha. Anamkuta katika hali ambayo keshaanza kula, kaachilia mbali mgomo wake kula chakula, na anamuuliza Muhammad, nitampata wapi saa hizi mimi? Saadi akifikiri labda atakwenda kumdhuru kwa zile hamaki ambazo amkuta nazo nyuma, akaambia pana, nende nikatamke mbele yake shahada mbili. Mwenyezi Mungu ameshaukunjua moyo wangu, sasa ninaona njia haki mbele yangu. Ni dua ya mwanawe Saadi aliyoiomba. Na wewe usivunjike moyo hata kama unamwona mzee wako katika balaa gani. Kila ukiswali ndani ya sijida, tumia maneno ya kumombea babako, mamako, amsafishe, amtengeneze. Hutopenda kabisa wewe hapa duniani kumuona anaingia katika njia mbaya, na hutopenda akhira vile vile kwenda kumuona anaruka akikaa katika jahannam, na wewe uko pahala pengine, hutoweza kustahimili. Wala tanharhuma, na wala usiwakaripie wali hao. Inna rajulan, kuna bwana mmoja, kana yukrimu ummahu, alikuwa akimkirimu mama yake. Yuqaddimu laha taamaha, ndiye ndo mtoto akimtangulizia chakula chake kumpelekea mama. Mtu hana wasiwasi binafsihi, anaingia mwenyewe katika uwanja kutekeleza hayo, hamtumi mtu. Wayaghsilu thiyabaha, mtoto wa kiume anakosha, anafua nguo zake mama yake. Mama mtu hajapata hapa kuvaa nguo chafu ikanuka majasho hata siku moja, mwanao ajitahidi kweli. Biyadaihi, na anakosha kwa mikono yake. Kwa nini? Khashiyata an tataadha, kwa kuogopea mama yake asijakapata maudhi hata kwa nguo iliyokuwa inanuka majasho. Lakini upande mwingine sasa, wakati anaogopea mama yake asijakaudhika, na vile vile khashiyat alikuwa nayo woga mwingine, khashiyata an tataadha zaujatuhu, anayafanya yale huku anafanya kwa siri, kwa uficho, mkewe asijakahamake, maana hapendi kumuona anamhudumia mume wake. Kwa hivyo inabidi apenye penye kwa siri, avizie vizie, mkewe hana habari, aende akamfulia nguo kule.